Ombea baraza la madiwani, baraza la mji Kaskazini Unguja. Ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vitu vyote vilivyomo ndani yake, umetuwekea mamlaka mbalimbali hapa duniani ili zifanye kazi zake kwa mapenzi yako. Tunakuomba utujalie hekima na busara ili utuongoze baraza la mji letu kwa hekima na amani. Lilinde baraza letu la mji na watu wake wote. Utupe hekima, busara na uwezo wa kutenda mema ambayo wewe umeyaridhia kwa ajili ya ustawi wa taifa letu hili la Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Ewe Mwenyezi Mungu, tuepushe na vitendo vitakavyoweza kusababisha kukosekana kwa haki katika kuhudumia wananchi. Tuwaepushe wananchi na vitendo vinavyoweza kusababisha mmomonyoko wa maadili, jamii na kuvunjika kwa amani yetu tuliyokuwa nayo. Tunakuomba utujalie kikao hichi cha baraza la mji la madiwani wa baraza la mji wilaya ya Kaskazini mkoa wa Kaskazini Unguja kiwe na amani, utulivu na utuwezeshe kufikia maamuzi ya busara na hekima. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba utujalie rehema na heri na baraka zako. Amin, amin, amin.
Mheshimiwa, tukae.
Waheshimiwa madiwani, wasaidizi wa wakurugenzi, waalikwa, maafisa mbalimbali, asalamu alaykum. Kwanza na mimi napenda kuungana na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba ardhi na mbingu kwa kutujalia afya na uzima katika siku yetu hii ya leo kuweza kufanya kikao cha pili cha baraza la madiwani. Kwanza nachukua fursa hii kuwakaribisha tena kwa mara nyingine. Karibuni sana. Mimi hapa kazi yangu ni kumkaribisha mwenyekiti ili aweze kufungua kikao.
Asalamu alaikum. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Baraza la Mji Wilaya Kaskazini A, ndugu Kaimu Mkurugenzi wa Baraza la Mji, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Wilaya Kaskazini A, ndugu Katibu wa CCM, waheshimiwa madiwani, maafisa wetu wa Baraza la Mji Wilaya Kaskazini A, ndugu zangu waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Ndugu wajumbe, leo ni siku maalum. Leo ni siku ya kikao cha baraza la madiwani wa Baraza la Mji Wilaya Kaskazini A, kikao ambacho kitaambatana na bajeti ya mwaka 2021-2022. Nikuombeni sana waheshimiwa madiwani na ndugu wajumbe wote kwa ujumla, tuwe makini katika kupokea taarifa za kikao hichi na kuzijadili kwa ufasaha na hadi tufikie katika lengo linalokusudiwa. Nitamke rasmi kwamba kikao hichi cha baraza la madiwani wa Baraza la Mji Wilaya Kaskazini A leo tarehe mosi mwezi wa 5 mwaka 2021 nimekifungua rasmi. Wa jamii asome ripoti ya kamati na kamati.
Ufuatao ni muhtasari wa kikao cha kamati ya ustawi wa jamii Baraza la Mji Wilaya Kaskazini A Unguja kwa robo ya tatu ya mwaka 2020-2021, tarehe 17 mwezi wa pili 2021. Ukumbi wa mkutano wa Baraza la Mji Kaskazini A Unguja. Namba 1, Utangulizi. Kamati ya Ustawi wa Jamii ni moja miongoni mwa kamati nne za kudumu za Baraza la Mji Kaskazini A Unguja. Kamati hii imeundwa kwa mujibu wa matakwa ya sheria namba 7/2014 na kamati hii inafanya kazi kwa mujibu wa matakwa ya sheria hiyo. Kamati ya Ustawi wa Jamii ina jumla ya wajumbe 6 ambapo mtendaji mmoja na madiwani ni 5. Ajenda za kikao. Kwanza, kufungua kikao. Pili, kuthibitisha ajenda. Tatu, changamoto za kikao, changamoto za kituo cha afya Nungwi. Nne, changamoto za vituo tutu, Mcheza Shauri na Sebushari. Tano, changamoto za ukosefu wa ubovu wa vifaa katika kituo cha afya Mkokotoni. Sita, mengineyo, na saba, kuhairisha kikao. Kamati ilipata fursa ya kutembelea na kujadili changamoto mbalimbali zinazoikabili kituo cha afya Nungwi na kubaini mambo mbalimbali yakiwemo: la kwanza, tatizo la maji safi na salama ambapo kwa sasa wanaomba maji katika hoteli iliyo karibu na kituo hicho. Namba mbili, tatizo la vifaa vya usafi kama vile mafagio, jiki, aro, gloves, sabuni na kadhalika. Tatu, kukosekana kwa uzio, hali ambayo inapelekea magari mengi ya watu binafsi kuegesha karibu na kituo na kuondoa haiba ya kituo hicho. Nne, kituo hakina maabara ambapo kwa sasa wanatumia sehemu yoyote, kitu ambacho kinahatarisha afya zao. Tano, baadhi ya taa na mafeni kituoni hapo hayafanyi kazi. Sita, sehemu inayopimiwa wajawazito ina mashimo kiasi ambacho kinahatarisha maisha ya wajawazito wanaokwenda kupata huduma kituoni hapo. Saba, kituo hakina vyoo hasa kwa wanaokwenda kupata huduma na vyoo vya wafanyakazi havina makomeo. Nane, hamna daktari wa kuzalisha, tatizo ambalo linawapa ugumu wananchi wanaotaka kujifungua katika wakati wa usiku. 2021, changamoto za vituo tutu Mcheza Shauri na Sebushari. Kamati pia ilitembelea vituo tutu vya Mcheza Shauri na Sebushari na kubaini changamoto mbalimbali ambazo zinavikabili vituo hivyo zikiwemo kukosa sehemu za uhakika za kuwafundisha wanafunzi hao, ambapo kwa sasa wanatumia mabanda ya jamii, na ikitokezea wenyewe wanataka kuyatumia mabanda hayo wanalazimika kusomesha nje au kuwaruhusu wanafunzi wasije kusoma. Lakini pia wanalazimika kuwachanganisha wanafunzi wa KG1 na KG2. Pia kamati imebaini kuwa kituo cha Sebushari hakuna huduma ya uji inayotolewa licha ya kuwa pesa zipo, na kamati ilipotaka kujua kwa nini wanafunzi hawapatiwi huduma hiyo, walisema wanasubiri imalizike Ramadhani. Mwisho kabisa, mwenyekiti alitamka rasmi kuahirisha kikao mnamo saa 6:15 za mchana. Asanteni kwa kunisikiliza.
Utangulizi. Kamati ya Sheria na Utawala ni moja kati ya kamati za kudumu za mamlaka ya Baraza la Mji Kaskazini A Unguja iliyoundwa kwa mujibu wa matakwa ya sheria namba 7 ya mwaka 2014 kifungu namba 54 na inafanya kazi kwa mujibu wa masharti na mwongozo wa kifungu namba 55(1). Kiujumla, kamati imeundwa na wajumla ya wajumbe watano ambao ni waheshimiwa madiwani, ambapo mmoja kati yao ni mwenyekiti na katibu wa kamati ambaye ni mtendaji wa Baraza la Mji Kaskazini A Unguja. Kamati ilifanya kikao cha kujadili mambo yanayohusiana na kamati. Kikao kilifanyika katika ukumbi wa Baraza la Mji Kaskazini A, lakini pia kamati ilifanya ziara katika maeneo ya Baraza la Mji kwa kuangalia utendaji kazi katika sehemu hizo na changamoto zilizojitokeza. Wajumbe walitaka baraza kutoa elimu na matangazo kwa wananchi juu ya udhibiti wa wanyama kabla ya kuchukuliwa hatua ya kuwachukua wanyama hao. Baraza la Mji linakabiliwa na changamoto ya kuwepo kwa idadi kubwa ya wafanyakazi wa mkataba na kwamba baraza linashindwa kuwapatia stahiki zao kwa wakati kwa mujibu wa mikataba yao inavyoeleza.
Wajumbe walichangia kwa kusema kuwa idadi kubwa ya wafanyakazi wa mkataba si tu ni mzigo kwa taasisi bali pia ni changamoto katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Hivyo kamati inashauri kuwa ufuatiliaji wa wafanyakazi hao ufanyike kwa kuangalia uwezekano wa kuwapunguza baada ya kuwapatia stahiki zao kikamilifu. Kamati ya Sheria na Utawala katika kutekeleza wajibu wake ilifanya ziara katika maeneo ya Baraza la Mji kwa lengo la kuangalia utendaji kazi na changamoto zinazokabili maeneo hayo. Kamati ilifanya ziara hiyo kwa kukutana na wafanyakazi katika maeneo hayo, kuzungumza na wafanyabiashara na wadau mbalimbali wanaohusika na maeneo hayo. Maeneo yaliyotembelewa ni pamoja na Fungu Refu, Bwekunduni, soko la Kinyasini na skuli ya msingi Kinyasini. Kamati katika maeneo hayo iligundua changamoto zifuatazo: Ukwepaji kodi kwa wachuuzi wa soko la Bwekunduni. Watendaji katika soko hilo wamelalamikia kamati suala la wachuuzi kukwepa kulipa kodi kama wanavyotakiwa. Kadhia hiyo inatokana na tabia ya wachuuzi kufata kununua samaki pwani wakiwa bado hawajashushwa kwenye madau, na ndivyo hukataa kulipa kwa madai ya kuwa samaki alionunua hawajanadishwa. Ukosefu wa maji katika vyoo vya diko la Bwekunduni. Kamati ililalamikiwa suala hili na ikajiridhisha kwa kuangalia vyoo hivyo na kubaini kuwa vyoo katika eneo hilo havitumiki kabisa kutokana na ukosefu wa maji. Hivyo wanaofuata huduma ya vyoo hulazimika kutumia maeneo yasiyo rasmi kujisaidia. Ya tatu, upoteaji wa mapato katika eneo la maegesho katika diko la Bwekunduni. Ya nne, ubovu wa njia ya kuelekea diko la Bwekunduni. Njia ya eneo hilo hairidhishi na hivyo hufanya wafuata huduma wa diko hilo kulalamika, kwani siku za mvua njia hiyo haipitiki kabisa. Aidha, katika diko hilo kumepelekwa mkuu wa diko, lakini analalamika kukosa mashirikiano na watendaji wa pale, kwani ofisi haimpatii taarifa yoyote juu ya vitu vyote vinavyoendelea katika eneo hilo. Kutolipwa kwa stahiki za muda wa ziada kwa wafanyakazi wa soko la Kinyasini. Kwa masikitiko makubwa, wafanyakazi walilalamika kwa kusema wanafika kazini saa 12 asubuhi na kuondoka saa 12 jioni kwa siku zote za wiki, ikiwa ni pamoja na Jumamosi na Jumapili. Lakini ofisi haijawaangalia kwa kuwapa stahiki zao za muda wa ziada, ukizingatia kuwa ni haki zao za kisheria kupata stahiki hizo. Changamoto za ujumla kwa kamati. Kamati ina changamoto zifuatazo: kukosekana kwa orodha ya majukumu ya kamati na semina elekezi, uwezeshwaji mdogo wa kamati katika kufanya majukumu yake. Wakati wa ziara kamati ilishindwa kupatiwa hata maji ya kunywa. Kukosekana kwa eneo maalum la kufanyia vikao vya kamati. Hitimisho. Kamati ya Sheria na Utawala ilifanya kazi zake kwa ushirikiano licha ya kuwepo kwa changamoto ambazo kwa hali ya kipekee zimeikwaza. Mwisho, kamati inatoa shukrani kwa watendaji wote walio katika maeneo mbalimbali kwa ushirikiano walioonesha wakati ya kamati ilipopita maeneo hayo. Imetayarishwa na katibu na kusainiwa na imethibitishwa na mwenyekiti kwa kusainiwa. Asante.
Ufuatao ni muhtasari wa kikao cha Kamati ya Afya ya Jamii na Mazingira kwa robo mwaka ya tatu kwa mwaka wa fedha 2021 kilichofanyika katika tarehe 8 Machi 2021. Ufuatao ni utangulizi. Kamati ya Afya ya Jamii na Mazingira ni miongoni mwa kamati nne za kudumu za Baraza la Mji Kaskazini A Unguja zilizoundwa kwa mujibu wa sheria namba 7 ya mwaka 2014. Kamati hii imeundwa na wajumbe 6 ambao watano ni waheshimiwa madiwani na mmoja ndo mimi mwenyewe hapa. Orodha ya wajumbe kama inavyoonekana hapo chini na orodha ya waalikwa kama inavyotajwa hapo chini. 1.3 Yaliyopangwa kutekelezwa katika kipindi cha Januari Machi robo mwaka ya tatu kwa mwaka wa fedha 2021. Roman 1, kufanya operesheni za usafi mara 12 katika maeneo mbalimbali ya wilaya, kufanya mikutano 8 ya uhamasishaji jamii ya kuimarisha usafi wa mazingira, na tatu, kuzitembelea na kuhamasisha kamati za afya ya shehia juu ya kutekeleza majukumu ya kamati hiyo. Katika kipengele cha vifaa, katibu alieleza kuwa vifaa vya usafi kwa sasa vilivyopo havitoshi kuweza kukidhi haja ya mazoezi ya usafi kutokana na kuwepo idadi ndogo sana Kulingana na washiriki wanaoshiriki katika mazoezi hayo. Lakini pia katika eneo hili wafanyakazi wetu wanaofanya kazi katika magari ya taka hawana vifaa vya kujikinga, kitaalamu vinajulikana kama PPE, Personal Protective Equipment. Aidha, kwa sasa utaratibu wa kuazimisha vifaa vya usafi kwa ajili ya mazoezi mbalimbali ya usafi yanayoendelea katika shehia yanaibua changamoto ya kutorejesha vifaa kwa wakati na baadhi yao kushindwa kurejesha kwa mujibu wa idadi waliopewa. Aidha, baraza la mji linajitahidi kuchukua juhudi za kuziondosha taka hizo kwa kukodi gari kwa baadhi ya siku, lakini pia bado tatizo hilo lipo na linaendelea kututesa kutokana na baada ya kuziondosha hakuna mwendelezo wa kila siku kupita gari hizo. Waheshimiwa wajumbe, kazi hii ya ukonda na udereva katika magari ya taka ni ngumu sana, kwani kazi inayotumia nguvu wakati wote, ambapo kwa sasa tuna jumla ya madereva watatu na makonda 9 katika gari zote mbili na kufanya jumla ya wafanyakazi 12 ambao hawa hawana mapumziko. Hivyo idadi hii ni ndogo na inapaswa kuongezwa makonda ili nao wapate siku za mapumziko kama wafanyakazi wengine. Aidha, tutengeneze eneo moja tu litakalokidhi vigezo kukubalika na kutambulika kiserikali ambalo taka zote zitatupwa hapo badala ya kila mtu kuwa na jaa lake. Kwa shehia yoyote itakayohitaji vifaa wapitie kwa sheha wa shehia husika au mheshimiwa diwani wa wadi husika kwa lengo la kuhakikisha usalama wa vifaa, lakini pia kurudishwa kwa wakati ili mazoezi mengine yaendelee katika maeneo mengine. 2.41 ambao ulikuwa ni utekelezaji wa maazimio ya kikao. Namba 1, kuna jadwali linaonesha shughuli, utekelezaji, hatua iliyofikia na aliyobainika kwa hatua zilizochukuliwa. Tukianza na namba 1, ilikuwa ni kuandaa ratiba ya ziara, ambayo katika utekelezaji tumefanikiwa kuandaa ratiba ya ziara ya kutembelea maeneo ya biashara ya vyakula, masoko, kamati za afya, viongozi wa shehia, kambi za dagaa, Fungurefu. Hatua iliyofikiwa, kamati imefanya ziara ya ukaguzi katika maeneo makubwa matatu ambayo ilikuwa ni Nungwi, Fungurefu, Kinyasini. Namba 2, kwa upande wa Fungurefu kamati ilifikia mambo yafuatayo: vyoo vyote vilikuwa havina maji, wafanyakazi hawana vifaa vya kujikinga na vitu hatarishi, na katika eneo la maegesho hapakusanywi ushuru. Na namba 4, sehemu ya mnada ipo wazi, hali inayoleta usumbufu wakati wa mvua. Kamati na baraza kwa sasa lazima tuone umuhimu mkubwa wa kujenga eneo la kuweka taka katika eneo la Kinazini, kwani eneo hili linapoteza haiba ya wilaya yetu kutokana na kuwepo barabarani. Namba 4, kupitia kamati ya afya ya jamii mazingira, tunaomba wajumbe wa kamati zote wapatiwe vitambulisho vya kamati, lakini pia sio wajumbe tu bali hata wafanyakazi wote wa baraza wapatiwe vitambulisho vya kazi, kwani kitambulisho cha mfanyakazi ni kielelezo muhimu sana kitakachomtambulisha kama yeye ni mtumishi wa taasisi. Namba 2.7 ni muhtasari ya ajenda 7 kuhusu kuahirishwa kikao. Mwenyekiti aliahirisha kikao mnamo saa 5:55 za asubuhi kwa kuwashukuru wajumbe kwa ushiriki wao na umakini katika kuchangia ajenda zilizowasilishwa kwa umahiri mkubwa, michango ambayo inalenga kuleta mabadiliko katika mamlaka yetu. Naomba kuwasilisha.
Wajumbe waliohudhuria: Mheshimiwa Machano Fadhili Machano mwenyekiti, Mheshimiwa Talib Haji Abbas makamu mwenyekiti, Mheshimiwa Maulidi Nafasi Juma mjumbe, Mheshimiwa Haji Sinai Machano mjumbe, Mheshimiwa Faida Salmin Juma mjumbe, Mheshimiwa Mnyamba Juma Mati mjumbe, Mheshimiwa Dr. Himid Juma Saidi katibu. Wajumbe wasiohudhuria hapana. Waalikwa: ndugu Haji Jabir Haji mwalikwa, ndugu Judi Mustafa Hamis, ndugu Hafidh Haji Ibrahim, ndugu Juma Mdungi Juma, ndugu Haji Omar Haji, ndugu Mngwali Makame Ali, Ndugu Mboja Hisabu Ali, ndugu Bimkubwa Ghazal Amar. Ajenda za kikao. Ajenda ya kwanza, ufunguzi wa kikao. Ajenda ya pili, kuthibitishwa kwa ajenda. Ajenda ya tatu, kupokea na kujadili ripoti ya mapato na matumizi ya robo ya tatu 2020-2021. Ajenda ya nne, kupokea ripoti ya mwenendo wa ukusanyaji wa mapato. Ajenda ya tano, kuhaulisha kifungu kutoka usambazaji umeme fungu refu kwenda katika fungu la ununuzi wa vifaa vya kuandikia na suti za waheshimiwa madiwani. Ajenda ya sita, mengineyo kwa ruhusa ya mwenyekiti, na ajenda ya saba ni kuahirishwa kwa kikao. Muhtasari. Ajenda ya kwanza, kikao cha tarehe 23 Aprili 2020. Ufunguzi wa kikao. Mwenyekiti alifungua kikao kwa kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa daraja muumba mbingu na ardhi kwa kuwawezesha wajumbe wote kufika katika ukumbi wa mikutano wakiwa katika hali ya afya njema. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, mwenyekiti aliendelea kwa kuwataka wajumbe na waalikwa kuhifadhi kumbukumbu zao vizuri ili ziweze kutumika pale ambapo zitahitajika baada ya kikao. Muhtasari. Ajenda ya pili, kikao cha tarehe 23 Aprili mwaka 2021. Kuthibitishwa kwa ajenda. Katibu alisoma ajenda za kikao na kuwataka wajumbe kuzipitia kwa umakini na kuweza kuzipitisha kuwa ajenda za kikao hicho. Wajumbe walizipitia kwa umakini na baadaye walizipitisha kuwa ajenda za kikao hicho. Muhtasari. Ajenda ya tatu, kikao cha tarehe 23 Aprili 2021. Kupokea na kujadili mapato na matumizi ya Baraza la Mji katika robo mwaka ya tatu katika mwaka wa fedha 2020-2021. Mwenyekiti alimruhusu mhasibu wa Baraza la Mji la Kaskazini A kuwasilisha ripoti hiyo. Mhasibu alisema kuwa katika robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2020-2021 Baraza la Mji lilijipangia kukusanya kiasi cha shilingi milioni 465,804,560 kupitia vyanzo vyake mbalimbali vya mapato, na katika uhalisia walifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi milioni 421,494,361.0 sawa na asilimia 90. Hata hivyo, kuna baadhi ya vyanzo vya mapato ambavyo waliweza kuvuka malengo katika makusanyo hayo. Aidha, aliendelea kwa kusema kuwa vipo vyanzo vya mapato ambavyo baraza halikuweza kufanya vizuri katika makusanyo. Kwa upande wa matumizi, mhasibu wa Baraza la Mji alisema kuwa afisi ya Baraza la Mji katika robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2020-2021 afisi ya Baraza la Mji Kaskazini Unguja ilitumia kiasi cha shilingi milioni 179,568,840.96 kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za afisi, shilingi milioni 76,132,000 kwa ajili ya mishahara ya vibarua wa muda na shilingi milioni 1,766,500,359,100 kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa kudumu na jumla ya shilingi milioni 35 kwa ajili ya malipo ya deni la ZSSF ambazo zilitumika kimakosa. Muhtasari. Ajenda ya nne, kikao cha tarehe 23 Aprili mwaka 2021. Kupokea na kujadili mwenendo wa ukusanyaji wa mapato katika robo mwaka ya tatu ya mwaka wa fedha 2020-2021. Mwenyekiti alimruhusu msaidizi mkurugenzi utawala, fedha na mipango kuwasilisha ripoti hiyo. Msaidizi mkurugenzi utawala, fedha na mipango aliwasilisha ajenda hiyo kwa kusema kuwa bado hali ya ukusanyaji wa mapato inasuasua, kwani inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwa pamoja na mashirikiano madogo kutoka kwa baadhi ya wadau kama vile masheha na baadhi ya wafanyabiashara, kwani baadhi ya wafanyabiashara hufunga maduka yao mara tu wanapowaona watendaji wa baraza la mji wakiwa katika shughuli za ufuatiliaji. Aidha, kwa upande wa vibali vya ujenzi, wananchi bado wanahitaji elimu zaidi kuhusu kukata vibali wakati wanapotaka kujenga, kwani inaonekana kuwa wapo wananchi walio wengi wanajenga bila kukata vibali, jambo ambalo linaikosesha mapato baraza la mji. Vile vile mashirikiano ya pamoja yanahitajika katika upatikanaji wa taarifa kwa wale wanaovunja sheria za ujenzi. Muhtasari. Ajenda ya tano, kikao cha tarehe 23 Aprili mwaka 2021. Kuhaulisha kifungu cha usambazaji umeme fungu refu na kwenda katika kifungu cha ununuzi wa vifaa vya kuandikia na kununua mavazi ya waheshimiwa madiwani, mavazi ya heshima kwa waheshimiwa madiwani. Msaidizi mkurugenzi utawala, mipango na fedha aliwasilisha ajenda hiyo kwa wajumbe na kuwaomba kuiridhia kufanya hivyo. Wajumbe waliridhia hoja hiyo na kuipitisha kuhaulishwa kwa kifungu hicho. Michango ya wajumbe. Wajumbe walichangia kama ifuatavyo. 1. Kabla ya kuandaa mpango kazi, ni lazima tuwe makini katika kuweka makadirio ya tunachokikusanya ili tuweze kuwa na lengo la kukusanya zaidi na kuweza kupiga hatua katika kufikia malengo. Namba 2, ni muhimu kufanya utafiti kujua sababu zinazopelekea kushindwa kufikia malengo katika makusanyo kwa baadhi ya vyanzo vya mapato, kwani si vyema kutokufikia hata nusu ya makadirio ambayo afisi imejipangia. Namba 3, kuwe na njia mbadala ya ukusanyaji mapato wakati mashine zinapokataa kufanya kazi, kwani si vyema kuacha kukusanya mapato kwa kisingizio cha mashine. Namba 4, wakati watendaji wanapotaka kwenda kufanya ufuatiliaji wa ukusanyaji mapato, ni vyema kuwajulisha masheha na madiwani kwa barua rasmi ili kuepusha kutokushiriki kwa viongozi hao ambapo wana mchango mkubwa katika hili. Namba 5, afisi isirejee tena kosa la kutumia fedha za mishahara na stahiki nyingine za watumishi kwa matumizi mengine ya afisi. Namba 6, kuhusu faini na adhabu, afisi lazima iandae mazingira ya kuwa na mahakama ya kuendesha kesi ili kuweza kukomesha makosa mbalimbali ya uvunjaji wa sheria ndani ya mamlaka, ikiwa ni pamoja na kuzurura ovyo kwa wanyama. Namba 7, matumizi ya afisi lazima yaidhinishwe na kamati ya fedha ya baraza la mji, vinginevyo matumizi hayo yatakuwa batili na kamati haitomuonea mtu muhali kumwajibisha kwa hili. Namba 8, wajumbe walidai kupewa ripoti za kikao mapema ili waweze kuzipitia kabla ya kikao na kuweza kuzichangia vizuri kwa lengo la kujenga taasisi yetu. Na namba 9, lazima kuwe na mashirikiano katika kuandaa ripoti za vikao. Mengineyo kwa ruhusa mwenyekiti. Mwenyekiti aliwaruhusu wajumbe kusema mengineyo kwa lengo la kujenga taasisi na kupata maendeleo zaidi. Wajumbe walisema wametosheka na yote ambayo yaliwasilishwa na wajumbe pamoja na watendaji, hususan tukizingatia kwamba wajumbe walio wengi ni wapya katika kamati hii, hivyo wameweza kujifunza mengi kupitia kikao hicho. Muhtasari. Ajenda 6, kikao cha tarehe 23 Aprili mwaka 2021. Kuahirishwa kwa kikao. Mwenyekiti aliahirisha kikao na kuwatakia wajumbe na waalikwa Ramadhan Karimu. Imesainiwa na ndugu Machano Fadhil Machano, mwenyekiti, pamoja na Dr. Himidi Juma Said.
Unguja. Uwepo wa soko la Kinyasini umetoa fursa kwa wakulima, wafanyabiashara wadogo wadogo, wavuvi na wafugaji kuwa ni kituo bora chenye mazingira rafiki kwa ajili ya kuuza, kununua bidhaa mbalimbali ndani ya mkoa wa Kaskazini na nje ya mkoa wa Pwani. Wafanyabiashara wa mikoa mitatu wanatumia fursa hii ya soko hili. Namba 2, shughuli za utekelezaji na uendeshaji katika soko la Kinyasini kwa mwezi Januari mpaka mwezi Machi 2021. Kusimamia na kuratibu shughuli mbalimbali za biashara katika soko la Kinyasini. Namba 2, kusimamia shughuli za usafi sokoni. Shughuli hizi hufanywa mara mbili kwa siku, yaani asubuhi pamoja na jioni.
Kutoa elimu ya faida na umuhimu wa kulipa ada kwa wakati. Tokea kuanza kwa harakati za soko jipya la Kinyasini, kufuatilia wafanyabiashara wote wanaokataa kulipa ada za meza, yani vile vibaraza tulivyonavyo pale sokoni, maduka au mikataba, na kuwalazimisha kulipia ada hizo kwa kuwafuata mmoja mmoja katika eneo lake la biashara. Namba 5, kufuatilia wafanyabiashara ambao hawajajisajili na kuwashajihisha wajisajili katika uongozi wa soko. Namba 6, kusimamia ukusanyaji wa mapato sokoni kwa kuhakikisha mapato yanapatikana kama inavyotakiwa. Uongozi wa soko husimamia ukusanyaji wa mapato kwa kila siku mara tu baada ya kufika kazini. Kufanya vikao mbalimbali na watendaji wa soko pamoja na kamati ya wafanyabiashara juu ya kujadili mwenendo wa soko pamoja na matatizo ya wafanyabiashara kwa ujumla. Namba 11 katika eneo hilo na ya mwisho ni kuwatoza faini wafanyabiashara wote wanaovunja kanuni taratibu za soko chini ya kifungu namba 23 cha uendeshaji wa soko ambacho kinasomeka kama ni kero. Ripoti hii ni makusanyo ya Januari mpaka kufika mwezi Machi mwaka 2021. Katika kipindi hiki soko la Kinyasini limekusanya jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 25,116,400 kutoka katika vyanzo vyake tofauti vilivyomo ndani ya soko. Makusanyo hayo yalikuwa kama yanavyoonekana katika jedwali ifuatayo. Januari tulikusanya milioni 7,998,600, Februari tulikusanya milioni 9,600, Machi tulikusanya milioni 8,111,800. Jumla yake ikawa ni milioni 25,116,400 kama tulivyoeleza hapo juu. Chanzo ni soko la Kinyasini Machi 2021. Katika mwezi wa Februari tulifanya matumizi ya shilingi 70,000 tu, kwa kuwa mpaka tunaandika ripoti hii wafanya usafi ndani ya soko lile walikuwa hawajalipwa. Means kwamba hapo katika mwezi wa Februari tumeona malipo ya hamasa usafi, yani wasafishaji, tumeweka ni zero, kwa sababu haya ni matumizi ambayo yashatumika, lakini mpaka tunaleta hii ripoti ilikuwa bado ndani ya akaunti zao malipo hajaingia. Thank God kwamba jana wamenipa taarifa malipo yao ya Februari, March na April tayari. Pia ilihusisha kwamba watu wa usafi walikuwa hawajalipwa mpaka tunaiandika ripoti hii kwa mwezi wa Machi. Means mnaona hapo malipo ya wasafishaji wa soko yalikuwa ni zero, kwa sababu mpaka tunaleta ripoti kama ninavyorejea ilikuwa hawajalipwa. Jumla yake kwa muda wa miezi mitatu tulitumia milioni 1 na kwa mwezi wa Machi tulitumia milioni 1,070,000. Jumla kuu ilikuwa kwa miezi yote mitatu, yani kota ya tatu ya mwaka wa fedha 2020-2021 tulitumia milioni 2,946,000 kama ndio matumizi yote ambayo tulitumia kwa miezi mitatu hiyo. Pili, kuimarika kwa mfumo wa ufuatiliaji wa taarifa za wafanyabiashara. Wafanyabiashara tumekuwa tunawafuatilia mmoja baada ya mwingine kwa kuweza kuhakikisha yale mapato ambayo tunakusudia na lile lengo letu liweze kufikiwa kwa kipindi hichi. Kusimamia baadhi ya taratibu ambazo zilikuwa zimesahaulika katika utendaji kazi za kila siku ndani ya soko hili. Ni changamoto zinazoikabili soko la Kinyasini. Kwanza, ukosefu wa elimu kwa watumiaji wa soko la Kinyasini juu ya namna bora ya utumiaji wa soko hilo, na badala yake watumizi hao kugeuka wapinzani wa kanuni na miongozo na taratibu zilizopo sokoni. Lakini namba mbili, kutokuwepo kwa ukuta, yani uzio pale mbele wa soko ni jambo ambalo linapelekea kukosekana kwa baadhi ya mapato, pamoja na uingiaji holela watu na kupelekea wizi pamoja na usalama mdogo wa wali. Kutokuwepo kwa afisa kilimo ambaye anahusika na ukaguzi wa mazao sokoni, naye aweze kukemea uletaji wa bidhaa kama matunda yasiyokuwa na yasiyokomaa na kukagua vyeti vya mazao. Na kutokuwepo kwa mwongozo maalum wa ulipaji wa tozo na ada ndani ya soko kunapelekea kusababisha mvutano baina ya wafanyabiashara na uongozi wa usimamizi wa soko. Mfano, wanafuata manispaa ya mjini ambao wafanyabiashara wao wanalipa shilingi 1000 pamoja na ahadi za viongozi wakuu wa serikali ambao ni kulipa 30,000 kwa mwaka. Kupatiwa vifaa vya usafi, jambo ambalo uongozi wa soko umeshaomba zaidi ya mara tatu.
Mara nne bila ya kupatiwa vifaa vya usafi katika soko la Kinyasini. Hapa naomba nikazie. Vifaa vya usafi tuna mwaka mmoja sasa hivi ndani ya soko la Kinyasini havijaletwa. Mantiki kwamba soko linakuwa gumu sana wakati wa usafishaji. Barua nimeshazileta mara nne ofisini, lakini vifaa hivyo mpaka sasa sijaletewa. Kuziba kwa karo mara kwa mara kunapelekea kuchafuka kwa haiba ya soko. Mwisho, kabla ya kumalizia na hitimisho, ni mapendekezo. Kutokana na uhalisia wa soko la kwa sasa, uongozi wa soko la Kinyasini unapendekeza mambo yafuatayo. Baraza la mji litoe elimu kwa mlipa kodi na umuhimu wake kila baada ya muda ili kuwajengea uwezo wa wafanya biashara. Namba 2, kujengewa uzio wa ukuta wa mbele ya soko. Namba 3, kuwekwa kwa afisa kilimo wa soko la Kinyasini ili aweze kukagua mazao yote yanayoingia sokoni. Baraza la mji liharakishe kuunda kamati ya ushauri ya uendeshaji wa soko kama inavyoonekana kwenye mwongozo wa uendeshaji wa soko la Kinyasini sehemu ya 3, kupatiwa fursa maalum ya kujifunza juu ya usimamizi na uendeshaji wa soko kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa kitendaji ama kiutendaji. Pia baraza la mji linatakiwa kupanua wigo wa kibiashara ambao utalifanya soko liongeze mapato yake kwa kujenga maduka ndani ya soko. Asanteni sana. Imetayarishwa na uongozi wa soko la Kinyasini.
Nami niwaombe tuzichangie ripoti hizi kwa ujumla wake, na zote zimesomwa kwa ufasaha na vizuri sana. Sasa niwaombe wajumbe, bila ya woga, bila ya kusitasita, maana hizi ripoti ndio ripoti za ofisi yetu ya Baraza la Mji na ndio ripoti tenda kazi. Watendaji wetu kwa kushirikiana nasi wameshatupa ripoti hizi. Sasa zamu yetu waheshimiwa kuweza kuzichangia.
Kuniumiza kidogo, si sana, kutokana na kamati zetu zote tumetembea, lakini hatukuona yani hata itilafu moja ambayo inawagusa watu wenye ulemavu. Yani zote, yani katika kutembea mahospitalini, kwenye chochoro chochoro, yani sijasikia hata kamati moja yani iliyomgusa mtu mwenye ulemavu, na ambapo suala hili mwanao na mwana mwezio, kwa sababu wale ni walemavu tu, lakini nao moto wanatembea kwenye biashara, kwenye wapi. Kwa sababu mimi kuna kipindi nilikuwa ni mchuuzi, naenda kwenye samaki kuchuuza. Unaona, sasa tukiangalia Bwekunduni, hata kama yani ni kamati yangu Bwekunduni, kuna sehemu ya vigazi pale ya kuteremka, yani mlemavu hata awe na ile wheelchair basi hawezi kuteremka. Kwa hiyo ile naona haikutetelewa. Na halafu kuna hospitali, vituo vya afya, kuna watu wenye ulemavu bado wanaendelea kufanyiwa matatizo kwa habari ya kufika pale wakakaa foleni. Kuna madokta bado hawajaelewa. Kwa hiyo ningeomba kwenye kamati tuwaelimishe kama mtu mwenye ulemavu anapokuja hospitali hakai foleni, anapita tu, kwa sababu kuna baadhi ya wengine wanapopita madokta pia wanakuwa wanachukiwa kabisa mle ndani, na kumbe ile ni haki yao kwa wasikae foleni, wapite tu, isipokuwa kama kuna mtu pale amemkutia msubiri atoke, lakini akesha aingie. Kutokana na madokta na wananchi bado wanaendelea kuchukiwa kwa suala hili hapa, bado tuweze kuwahamasisha waelewe. Na halafu jengine, kuna walemavu maalbino, walemavu wa ngozi wale wanadai kama yani hospitali yao ya matatizo yao yale ya kensa yapo mjini tu, huku shamba hakuna hospitali ambayo ina dokta huyo. Na ukiangalia hata watu wa macho, basi hospitali vituo vidogo vidogo tu vya afya hamna madokta hao. Kwa hiyo ningeomba sisi kama baraza la mji tufanye jitihada, tuchukue tulisimamie, ili kwenye hospitali zetu hizi wawemo, kutokana na wenzetu wa ngozi Wanafariki siku hadi siku kutokana na maradhi ya kensa, kutokana na umaskini uliotusibu. Hatuwezi, pengine mtu anataka ampeleke mtoto mjini, lakini hana uwezo, hana pesa. Kwa maana hiyo inapelekea mtoto yule anaishia kumpeleka Kivunge, Kivunge hapana dokta. Kwa hiyo matokeo yake anapelekea anafariki dunia. Kwa hiyo ningeomba jamani, haya yote tuyaone.
Sawa.
Halafu na jengine nilisikia pale kuna pesa fulani hivi milioni 35 zilizopelekwa ZFFA zimeingia kimakosa. Kwa hiyo ningeomba hizi zizidi kutolewa ufafanuzi, maana naona wengine kama ufafanuzi haujatukaa vizuri. Alafu kuna hizi hela ambazo zimepita kiwango, yani kwani kupita kiwango fedha ni vibaya au ni vizuri? Pia naomba ningewekewa sawa, yote hayamo kwenye maelezo ya kamati. Kwa hiyo ningeomba labda tupate ufafanuzi nao zaidi.
Sawa.
Kwa hiyo naona kwanza limeniishia, litaponijia nitaendelea.
Kidogo napata mashaka kunako walimu wangu.
Kunako?
Walimu wangu kwa jina rahisi huitwa walimu watupu. Ripoti yetu hii ya ustawi wa jamii imeeleza kwamba kuna walimu wanaonekana hawajapewa mambo yao, malipo ya kazi. Sasa nitaka kujua humu hamkuonyeshwa pengine muda gani au kama wanadai kiasi gani? Kama ingewezekana hivyo pia tungeonyeshwa. Lakini sasa pia niulize, kwani mishahara ya walimu hawa au malipo ya walimu hawa inatoka wapi? Inatoka katika uongozi wa baraza? Inatoka wizarani au inatoka wapi? Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Twaha Jaheri.
Asante.
Mwenyekiti wa Baraza la Mji Kaskazini A, makamu, kaimu mkurugenzi, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa watendaji, salamu alaykum. Mimi nitazungumza kidogo kuhusu taarifa ya soko la Kinyasini. Na pointi kama mbili tu, baadaye tutakwenda katika taarifa nyingine. Jamani, nafikiri soko la Kinyasini ni moja katika pointi yetu kubwa sana ya uzalishaji. Inabidi lazima iengweengwe. Nimejaribu kwanza kwa utangulizi huo ili mnielewe. Ikiwa soko la Kinyasini ni chanzio chetu kikubwa kati ya vianzio vingine tulivyokuwa navyo, lina wafanyakazi ambao ndio walifanya lile soko tupate mapato. Sasa ikiwa mtu ambaye anatengeneza kitu chako kidumu, na wewe unabudi lazima umwengeenge ili azidi bidii. Sasa ikiwa kama watendaji wanafanya kazi takriban 10 hours kutoka saa 11 mpaka saa 9, mtu anafanya kazi hapewi pesa ya malipo ya ziada, I mean overtime. Sasa inakuwaje jamani kitu kama hichi? Na sisi wengine ni memba sana pale kwenda pale katika kutafuta mahitaji yetu. Wakituona wanakuja kutulalamikia, na kweli tunaona wana hali mbaya sana. Sasa nataka kuelewa au tueleweshe kitu gani kinachofanya hao wafanyakazi wawe hawalipwi muda wa ziada. Nataka nipate maelezo ya kina, si maelezo tu, maelezo yaambatane na vitendo, kwa maana walipwe. Soko jamani linazalisha takriban milioni 25 kwa miezi mitatu. Mtu halipwi overtime, pengine overtime mwenyewe haifiki hata 100,000. Kitu gani hapa tunataka tueleweshwe? Mimi nataka nifahamu, nafikiri na wenzangu na nyinyi vile mfahamu kitu hichi hapa, nataka nielewe. Pointi ya pili, msoma taarifa kazungumza kitu mimi kidogo kimenishtua. Sisi viongozi tunatakiwa tuwe mfano, tuwe ni vioo wa jamii. Ikiwa kama kuna kiongozi anakwenda sokoni anatumia cheo chake ndivyo sivyo, kwa maana kwamba anakitumia cheo kulidhalilisha soko au kumdhalilisha mtendaji wa pale. Kulidhalilisha soko ni vipi? Labda hataki kulipa au anavunja taratibu za pale. Hebu tusitafune maneno, tuambiwe Kwa sababu hapa tuko katika kutengeneza na kujenga, kile ni kianzio chetu kikubwa, lazima tukiengeenge. Narudia tena ile sentence. Kwa hiyo nataka nipate maelezo, ni kiongozi gani yoyote, hata ikiwa mimi nitajwe kwamba bwana, siku moja mheshimiwa ulikuja moja mbili tatu, kwa sababu tuko katika kutengeneza jamani, sio kukashifiana wala kugombana, ili si wengine tupate funzo. Kama kuna mtu ambaye ana element kama hizo aanze kujifunza mapema. Kwa hizi pointi zangu mbili, kwanza nataka maelezo hizi, baadaye nitakuja kwenda kwenye taarifa za ripoti nyingine.
Kidogo nitatomea kwa maana kwa hilo nalotaka kusema. Kweli kuna mengine wenzangu wameyagusa, na mimi nitaingia katika soko
Bado unachangia naye, nataka nimuone mchangiaji. Usijali. Sasa siku nzuri kesha mimi nimuone.
zaidi. Katika mchango wangu naingia katika soko la Kinyasini.
Naam.
Nakubaliana na wajumbe wenzangu waliosema kuwa hili soko ndio linatupatia pato kubwa. Kwa hivyo kutokana na hii hali iliyozungumzwa hapa ya wafanyakazi hawapewi stahiki zao, je, kama ni sisi ni baraza, tunaona hapo makusanyo yatakusanywa vizuri? Sasa kwa hili, kwa ushauri wangu natoa katika yale mapendekezo walioyaandika kuwa waongeze mapendekezo hili kuwa wafanyakazi wapatiwe stahiki zao ili mapato yapatikane. Kama hawatopatiwa stahiki zao kwa vizuri, hao ambao wanotukusanyia pale, kwa hivyo mapato yatapotea. Haiwi mimi napeleka pesa nini mapato kule na mimi huku nina njaa, itapotea. Jengine nilikuwa nataka kuchangia katika soko, nawapongeza kwanza kwa kusoma muhtasari wao vizuri, lakini wakapia wakatuonyesha kiasi gani wanakusanya mapato, lakini nilikuwa nataka nipewe ufafanuzi mmoja katika mapato wanakusanya, yaani idadi watupe kama jadueli idadi ya vibaraza vile wanavyokuwa navyo wanavyokusanya pamoja na maduka, ili tuvitambue. Tunaambiwa tu tunakusanya kiasi ya milioni 27. Je, milioni 27 hizi zimetokana na nini? Watu wa maduka au zimetokana hao wa vibaraza au zimetokana na kina nani? Kwa hivyo kwa ufupi watupele jadueli tuelewe vibaraza vingapi na kwa mwezi au kwa siku wanajua wenyewe wanapochukua wanalipa kiasi gani. Kwa hivyo tunajua kwa hizi zimekusanywa kwa makusanyo haya. Ikesha nilikuwa
Hebu taarifa kidogo, hebu tutie mkuu wa soko la Kinyasini, naona katoka nje na ripoti na aje huku ndani. Naam.
alafu kuna moja wameelezea katika hizo changamoto zao kwa ile mashine ya risiti. Ile mashine ya risiti inakuwa wakati mwingine mtandao unagoma. Mitandao ndio mitandao, simu zetu tunazo mara zinagoma, hatuwasiliani. Sasa mie ndikuwa naomba katika mapendekezo yao, kwa sababu yale ripoti inabaki kwenye faili na kuna mambo yaliyozungumzwa kule inabidi yafanyiwe kazi. Na hili nilikuwa naomba katika mapendekezo yao watie kuwa kuweko na mbinu mbadala ikiwa mashine ile itagoma, kwa sababu tukisema mashine imegoma, watu wakikataa kutoa mchango inabidi mapato yanapotea. Lakini kukiwa na mbinu mbadala na wale tukawapa elimu kuwa mashine ikigoma tunatumia mfano risiti hii, lazima uwe na risiti hii, sio yoyote hiyo risiti ithibitishwe ili tupate kukusanya hayo mapato. Ikesha la mwisho nilikuwa na
Lete.
la mwisho kwa ripoti hii, kwa katika yale mapendekezo ilikuwa naomba sokoni wamesema hawana mlinzi, kwa hivyo wanakuwa maeneo yao si makali, kwa hivyo wapatiwe mlinzi. Katika mapendekezo yake liingie lile wapatiwe mlinzi, na huyo mlinzi katika watu binadamu ndio binadamu wale wanaoteleza, akifahamishwa hafahamishiki, hatua pale inachukuliwa, ikichukuliwa hatua pale inakuwa Nyingine kwa sababu binadamu yule kajisahau, lakini akiwepo mlinzi akimchukua akimwelewesha, matatizo mengine nahisi tutapunguza. Hapo kwa soko la Kinyasini nimemaliza. Nakuja kwa huku wanasheria. Huku wanasheria katika ripoti yao nisikia kuhusu malalamiko ya wavuvi, na wanajua lakini wanafanya makusudi, wanauzia huko kusudi ya kesha na kimbia huko. Nilikuwa napenda kuongezea, wa kwanza hao wavuvi wapatiwe elimu ya juu ya sheria. Sasa wakishakupatiwa ile elimu watajua sheria itamfunga. Akiwa atakubali kumuuzia huko mchuuzi, sheria imbane yeye, ili tupate kumkamata aje kuuzia huku mahali ambapo pameandaliwa kuuza. Sasa yeye anafanya kwa maksudi kule, yeye anapata kutoroka, na yule akifika huku mchuuzi hataki kulipia. Kwa hivyo wabane hao wavuvi. Ikiwa tunakuona unauzia kule, huji mnadani, sheria imkamate. Asante sana. Lakini nazipongeza ripoti zote zilizosomwa.
Mheshimiwa Fatma,
Kutambua uwepo wa viongozi wote waliohudhuria. Mimi nianze kwa kusema kwamba ingawa dawati limeshapita hili, kuchelewa kwa hii dokumenti kidogo imeleta athari ya kwamba ile timu iliyoandaa hii dokumenti kwenye kipengele kile cha posho la madiwani, kama kuna tofauti na hiki ambacho kimeainishwa kwa mawazo yaliyotolewa katika kikao, ningeomba na mimi ama ningeunga mkono kuletwa hilo lililopendekezwa. Alafu la tatu, hapa kuna kifungu kinasema activity namba 13. Macho yangu yanazeeka tena. Kuna kipindi kina nani, kuna kipengele kinasema waheshimiwa madiwani. Mimi sijaelewa hapa nini kilichokusudiwa, kwa sababu nadhani haya maelezo kwa mimi akili yangu hapo mafupi. Kwa hiyo naam,
ukurasa ngapi? Ukurasa ngapi?
ukurasa wa 3, activity 13. Tayari hapo eh? Hii kusemwa waheshimiwa madiwani, mimi sijaelewa bado, ningeomba ufafanuzi. Lakini pia hapo hapo chini mwisho tunaambiwa kuna mafunzo kwa waheshimiwa nani mafunzo kwa watumishi wapya, yani wale ambao watakuwa wanapata ajira kwa mara ya kwanza, kwa mujibu wa nilivyoelewa mimi, wanakuwa wanapatiwa mafunzo ambayo yanagharimu 8,800,000 kama nimesoma vizuri hiyo namba. Kidogo tungepata mafunzo nani, tungepata maelezo inakuwaje, pengine kama wanakuwa ni wangapi na ni kutoka taasisi gani na taasisi gani, na tunakuwa tunawapeleka kule kwa muda gani, na ule mgawanyo wa zile gharama ikiwezekana. Na kitu changu cha mwisho kwa sasa, pengine nikikaa naweza kupata tu mawazo mengine kwenye hizo gharama za kukodi kijiko, kama kuna uwezekano, kwa nini tusiangalie gharama moja tu ambayo itatuwezesha kukinunua kijiko na tukabakia kutumia kwa muda mrefu, kuliko pengine kila baada ya kipindi kidogo ikawa tunaenda tukukodi. Kwa sababu hofu yangu ni kwamba hii gharama ya kukodi 10,000 10,000 kwa mfano, kila baada ya kipindi kidogo kama itakuwa kubwa, manake tunaweza tukatumia ikapitiliza hata ile gharama ya kukinunua pengine kile. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba tunaona jua hili. Asanteni sana.
Ehe.
Ifuatayo ni ripoti ya utekelezaji kwa mwaka wa fedha 2021 wa Baraza la Mji Kaskazini A. Mwisho wa karatasi yetu hiyo, ukiangalia kwanza ya 1 kuna muktasari hapo huko ni bilioni 2 milioni 589 483 450. Lakini katika fedha hizo kuna fedha za uendeshaji ambayo milioni 813 491 450.
Pamoja na miradi ya maendeleo ambayo tumejipangia kufanya ni milioni 600,962, ambapo fedha nyingine ni fedha za mshahara kutoka serikali kuu ambapo ni bilioni 1,175 milioni. Fedha zote ni bilioni 2,589 milioni 483 450. Kwa hiyo huu ndio muktasari unaonesha fedha zote za taasisi yetu kwa mwaka wa fedha huu tunakwenda nao huu 2021. Lakini tukifungua ukurasa wa mbele ndio natuonyesha namna ambazo fedha hizi tulivyozitawanya. Fedha zote hizi zinapatikana katika idara ya mipango, utawala na fedha. Vitengo vingine havipo. Kwa hiyo juu tutaona kuna voti Baraza la Mji Kaskazini A ambayo kwa voti yetu sisi kwa mwaka wa fedha ni 205. Vile vile inaonekana pana mtefu. Mipango yetu kuimarika huduma za jamii katika serikali za mitaa, lakini lengo kuu ni kuboresha huduma za jamii kwa wananchi, huduma bora kwa wote. Sasa humo ndani tuna column ambayo kuna moja inaonyesha fund source na kusudia pale fedha zinapotoka. Alafu kuna column nyingine inaonyesha planning period 2021 ambayo tumejipangia, yani activity hii tutaifanya kwa kipindi gani. Alafu ya tatu ni GFS code inaonyesha fedha hii itatoka kwenye kifungu gani. Alafu ya nne inaonyesha inatumikaje fedha yenyewe, hicho maelezo yenyewe. Alafu column ya tano inaonyesha unit cost of input, yani ile gharama kwa kila unit moja. Alafu column ya sita inaonyesha tunahitaji kwa ukubwa gani. Alafu mwisho ni fedha nzima ambayo tumekusudia kuitumia kwa mwaka mzima wa fedha. Kwa hiyo tukaenda katika activity namba 1 001, fedha zote ambazo zilizotengwa hapa ni fedha zenye za mapato ya ndani, ambazo fedha hizi katika hii activity namba 1 zinatoka kutoka kota namba 1 mpaka kota namba 4, kota ya kwanza mpaka kota ya 4 zinategemea fedha hizi, kodi zake zinajionyesha. Hii ni idara ya mipango, utawala na fedha. Fungu lote hili linasema kuongeza nguvu za wigo na ulipaji ada na ukusanyaji wa mapato. Katika fungu lote hili tumesema tutakuwa tuna gharama za ufuatiliaji, tuna gharama za ununuzi wa mashine za mapato, tuna gharama za ununuzi wa boti fiber, tuna gharama za kutoa elimu TV na radio, tuna alama za ununuzi wa viburudishaji na chakula, ununuzi wa Vespa. Kwa hiyo kila moja huku mwisho wake imeainishwa, ina milioni 2,400,000, ina milioni 7,500,000. Jumla ya fedha yote, jumla ndogo ni milioni 43,890,000. Hii inapatikana activity namba 1 ndiyo inafanya shughuli hizi kwa fedha hizi na kwa gharama hizi, kwa kila moja inaonekana. Kwa hiyo activity namba 3 hii itafanyika kwa fedha zetu za ndani na itafanyika katika kota ya pili. Yaani tukiangalia planning period yetu, kota ya pili na kota ya tatu na kota ya nne ndio inafanya kazi ya fedha hizi. Hii tunaandaa bajeti ya mpango wa utekelezaji wa shughuli za Baraza la Mji Kaskazini kwa mwaka 22/23. Kwa inajulikana hapa ndipo tunapoandaa hiyo budget. Na fungu letu hapo ununuzi wa chakula na viburudishaji, jumla ya fedha ambayo tumetenga ni milioni 2,880,000. Jumla ndogo ndio hiyo hiyo milioni 2,880,000. Alafu kuna activity namba 4. Activity namba 4 ambayo hii inapatikana kwenye kota ya kwanza mpaka kwenye kota ya 4. Hizi fedha zetu ni za ndani. Katika fedha hizi kuna ununuzi wa chakula ambayo milioni 1,440,000. Alafu kuna kufanya utafiti mdogo wa fursa za uwekezaji katika wilaya ya Kaskazini A. Katika fungu hilo kuna nauli kwa washiriki milioni 2,700,000, kuna ununuzi wa viburudishaji 70,000, kuna uandishi wa ripoti milioni 1,200,000. Fungu ndogo. Jumla kota ya pili, ukifungua ukurasa, kota ya pili inasema kufanya vikao vya baraza la madiwani kujadili utekelezaji wa baraza la mji kila robo mwaka. Kwa hiyo hizi fedha zetu za ndani, hapa pana posho la madiwani milioni 4,800,000, pana posho la wajumbe wa kamati za kudumu milioni 3,200,000, kuna posho la waalikwa milioni 4,320,000, kuna ununuzi wa chakula na viburudishaji ambao tumetumia milioni 1,680,000 katika kota hii. Jumla ya fungu ni milioni 14. Katika activity namba 8 hii inatumia kwa fedha zetu za ndani, hii inapatikana kwenye kota ya kwanza mpaka kota ya 4. Kufanya vikao vya bodi ya zabuni vya kamati vya ukaguzi wa ndani wa Baraza la Mji Kaskazini A Unguja. Ndani yake kuna gharama za kikao milioni 2,880,000, kuna ununuzi wa chakula na burudishaji 504,000.
Jumla ya fungu ile activity namba 8 ni milioni 3,384,000. Activity namba 10 hii itafanyika kwenye planning period kota ya kwanza mpaka kota ya 4. Nayo ni kutoa huduma za utawala na uendeshaji ikiwemo manunuzi na matengenezo ya ofisi. Katika mchanganuo wake ni kama ifuatavyo: gharama za ufuataji dawa za jengo la ofisi milioni 2, gharama za ununuzi wa umeme inapatikana, matengenezo madogo madogo ya ofisi, ulipaji wa gharama za kibenki, ununuzi wa meza za ofisi, ununuzi wa viti vya ofisi, matengenezo ya magari, matumizi madogo madogo ya ofisi, gharama za mazishi kwa watumishi, gharama za ununuzi wa mafuta, petroli na diesel, ununuzi wa vifaa vya kuandikia seti zote, ununuzi wa gari, basi, ununuzi wa vipaza sauti, ununuzi wa vifaa vya kuzimia moto, gharama za utengenezaji wa shelfu, ununuzi wa kompyuta laptop, ununuzi wa kompyuta desktop, ununuzi wa projector, ununuzi wa printer, ununuzi wa photocopy, ununuzi wa generator, ununuzi wa friji freezer ndogo, gharama za ununuzi wa vifaa vya usafi vya ofisi, gharama za ununuzi wa makabati, gharama za ununuzi wa gharama za matangazo na magazeti, ununuzi wa bendera. Jumla ya fungu katika activity hii ambayo itakuwa inasimamiwa na kutoa huduma za utawala na uendeshaji ni milioni 370,782,480 50, sorry. Kwa hiyo alafu kuna activity namba 11 kwa fedha zetu za ndani vile vile kushiriki sherehe za kitaifa ambapo tumeipangia shilingi milioni 8. Activity namba 9, activity namba 13 itakuwa ni kota ya kwanza mpaka kota ya 4 tuifanyia kazi. Hapa tunalipa stahiki za wafanyakazi kwa waheshimiwa madiwani Baraza la Mji Kaskazini A. Malipo ya wafanyakazi wa muda tumetenga milioni 104,400,000. Muda wa maongezi kwa maafisa milioni 2,400,000, waheshimiwa madiwani milioni 3,150,000, kulipa likizo kwa wafanyakazi milioni 6,500,000, malipo baada ya saa za kazi milioni 10,800,000. Nauli na watumishi wanaosoma mafunzo ya muda mrefu tumetenga milioni 20. Jumla ya fungu hapa ni milioni 189,250. Vile vile kuna kufanya vikao na kuandaa sheria ndogo ndogo za Baraza la Mji Kaskazini A ambayo tumeandaa nauli kwa washiriki milioni 3,300,000, ununuzi wa chakula na viburudishaji milioni 1,155,000, jumla ya fungu ni milioni 4,455,000. Kutoa mafunzo kwa sheria za ulipaji wa ada katika wadi na shehia, gharama za usafiri na vinywaji tumetenga milioni 2, jumla ya fungu dogo milioni 2. Kuna activity namba 15 ambayo hii itafanyika kota ya pili na kota ya 4. Kufanya mafunzo ya muda mfupi kwa watumishi wa Baraza la Mji Kaskazini A. Kwa hiyo tiketi za boti kwa wale ambao watasafiri tumetenga 150,000, ada ya mafunzo tumetenga milioni 3, nauli ya kujikimu tumetenga milioni 1,990,000, mafunzo kwa watumishi wapya ambao tunakwenda IPA ni milioni 8,800,000. Jumla ya fungu milioni 13,840,000. Activity namba 19 kota namba 1 itafanyika kufanya shughuli za uendeshaji na usimamizi wa TEHAMA. Hii ni mifumo ya kikompyuta ya kisystem. Kulipia leseni, update of working software tutalipa milioni 2,200,000, gharama za matengenezo ya mfumo wa kidijitali milioni 10, kulipia gharama za internet na matumizi ya ofisi milioni 8,400,000, matengenezo ya ununuzi wa vifaa vya IT milioni 15, jumla ya fungu ni milioni 35,600,000. Gharama zote za uendeshaji kwa activity nilizozitaja ni milioni 800, milioni 813,491,450. Activity namba 78 kusimamia na kuratibu. Hii inafanyika katika kota ya kwanza mpaka kota ya 4. Kusimamia, kuratibu, kujenga uwezo wa kuwasaidia wajasiriamali, vijana, wanawake na watu wenye mahitaji maalum. Hapa kuyawezesha makundi maalumu tumetenga kwa yote tuliyoyataja hapo tumetenga milioni 141,448,345. Kufanya usafiri wa mazingira katika maeneo ya miji, barabara, misingi ya maji ya mvua, maeneo ya fukwe, masoko, maeneo ya uwekaji na maegesho ya magari. Gharama za kufanya usafi wa mazingira tumetenga milioni 7,267,200. Ununuzi wa gari la taka milioni 120. Gharama za kukodi kijiko milioni 2,310,000. Jumla ya fungu milioni 129,557,200. Kuanzisha na kuendelesha miradi ya jamii na uzalishaji. Gharama za kulipa fidia watakaopisha ujenzi Milioni 90. Gharama za kulipa fidia watakaopisha ujenzi wa soko milioni 80. Ujenzi wa vyoo vya matundu mawili soko la Kivunge milioni 4,946,828. Ujenzi wa vyoo vya matundu mawili kituo cha daladala Mkokotoni milioni 4,946,828. Malipo ya fidia kwa eneo la wafanya biashara ni milioni 100. Gharama za usimamizi wa miradi milioni 6. Jumla ya fungu milioni 285,893,655. Kusimamia na kuendeleza masoko. Gharama za matengenezo soko la Kinyasini tumeitengea milioni 35,972,800. Ununuzi wa umeme soko la Kinyasini milioni 8,400,000. Jumla ya fungu milioni 44,72,800. Jumla ya shughuli zote za maendeleo ni milioni 600,992,000. Activity la mwisho ni kulipa mishahara kwa wafanyakazi wa Baraza la Mji Kaskazini A. Malipo ya mshahara kwa watumishi tumetengea bilioni 1 milioni 22,250,000. Michango ya ZSSF ambao hapo kuna michango ya kule ambayo nimeisema na michango mingine hii ile kule ya mlipaji au tunasema ni taasisi. Hii hapa ni mchango wa milioni 152,750,000. Kwa hiyo jumla ya fungu ni bilioni 1,175,000. Jumla ya bajeti ni bilioni 2,589,883,450. Naomba kuwasilisha.
2021-2022 jumla ya shilingi bilioni 2 milioni 500 milioni 89 laki 4 83,450. Tuipitishe rasmi ili tuweze kuendelea na shughuli za ofisi yetu. Tumekubaliana hilo? Ndio. Tumeipitisha? Ndio. Asante sana.